Ndio amefanya vizuri sana. Na pia huyo Rachel mnamsikia, lakini pia yeye aliongea vibaya, sijui pia mnamwogopa, lakini yeye pia kuongea vizuri. Wote wako na makosa, waambiwe warekebishe.
Hata mimi nimepata comment kama hiyo.
Aya, asante sana, asante sana. Aya, guys, kila halo.
Omondi, unaona hii kiburi yote yenye iko na Rach, iko na Bansi.
Hey.
Hiyo imetoka kwa Rachel.
Correct.
Unaona hiyo kiburi yote imetoka kwa Rachel. Rachel akaweza komesha Bansi. Unaona akaweza komesha Bansi. Bansi atamsikia. Lakini Rachel akionyesha Bansi hawa watu hawafai, hawafai. Bansi ni kama ni venye mnasemanga yeye ni kadama, ni kadama wa ukweli.
Ni kadamu wa Rachel.
Caroline, thank you so much.
Anapotaka venye Rachel anasema, so wote wako na makosa na hii kiburi yote imetoka kwa Rachel.
Thank you so much.
Sasa makosa yote mnataka kumwekelea Rachel sasa. Rachel ana makosa yake na Bansi ana makosa yake. But msimwekelee kwamba eti kiburi yote na kila kitu ametoka kwa Rachel. Hapana. Kila mtu abebe msalaba wake.
Thank you so much. That's a good point. Hello. Haya guys, sawa sawa. Usipali kupandisha watu wengi, unapiga simu 30 seconds unasema yako. Usinisalimie, niko sawa. Okay? Hivyo. By the way, ndio maana unaona Evans Rachel kila nimeambia Rachel nini, enda ongea na Bansi because najua only Rachel can tame Bansi. I know. Mimi najua TikTok. Rachel ndiye anaweza kataza Bansi TikTok. Hello.
Yule ndio mlezi wake.
Sisi kama mafans wale wa Hana tuko sawa, walisema Hana ndo mbaya, sasa inajionyesha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mm.
Wakati mwingine
Hebu fungua la unless ufungue.
Kanyo to kanyalo kolo an kaka an ni ok anyalo kawuoni.
Haya, Rachel amesema hawezi apologize.
Hizi stori za TikTok mnaleta ati sijui nini, hapana.
Guys, I am trying.
Kawera ashasema hana shida na sisi. It's okay.
I am trying even kuongea kwa Kijaluo ili nielewane Rachel.
Wewe kwa kosana no wewe Kawera tuliongea na Kawera kuna tukasort everything out. Yeye na Bansi. Sasa inakuwa aje hapa?
So umesema huwezi apologize.
Bingeni ya nyaka bondo. Ngojea, bingeni ya nyaka bondo tek total.
Wow.
Bingeni kamano.
Hiyo ikisemangwa sasa mambo imeenda mrama kidogo guys.
Bingeni ya nyaka bondo tek total. Adima sana ene TikTok. Ni ngapi nimeona hii TikTok?
Ukisikia Rachel ameguzia.
Hiyo Kawera hakuna mtu amekosea. Mimi
Hapo sasa ndo pazuri zaidi napopenda sasa. Yes, amekuambia ni tektotar, hajajionea yani. Anyway, ngoja nisiweke maneno, endelea.
Personally sijakosea Kawera. Sasa juu sikuenda na anyaka bondo tek totaro kanyala. Kama mana yanyu kuchochonoka apologize Kawera apologize nenade.
Wow.
Je,
Nimemkosea wapi? Nimemtusi wapi ndio nimuapologizie?
Kosa liliopo hapo ni nyinyi kukaa na yeye kwa pamoja na Kawera, then mkamchagulia keki na mkapanga eventi pamoja, na mwisho wa siku akawaalika, na baada ya hapo hamkuenda, inaeleweka. But baada ya hiyo birthday kuna maneno ambayo yaliongeleka. Hayo maneno hayakuwa mazuri, hakumpendeza Kawera. Ametoa mfano, kuna watu wengi ambao walialikwa hawakuenda. Kwa mfano, Nyakwar Janeko alialikwa hakuenda na hakuongea chochote, na hii chai haimuhusu. Siku zote anaifunga mdomo hatojuta. Siku zote yani anaifunga mdomo hatojuta. So hapo ndio makosa yako. Makosa ni kwamba haukwenda na ulimwahidi utaenda, but ungekaa tu kimya, asingetokea yote ambayo yaliyopo hapa. Thank you. Hilo ndo kosa ambalo liliopo. Msema tu huo ndo reality. Hivyo tu yani. Rachel, I love you so much but I have to tell you the truth. Yeah.
Guys,
Anyaka bondo tek totar.
Guys, Rachel akikujia tu hapo.
Ankata Hata mtu anitukane aje, ana take total. I don't care what people will say about me.
Okay. Rachel, do you Rachel, hold on.
Sikukosea Kawira. I think mtu akienda birthday anaenda juu yako na pesa yake anaenda nini.
Okay, I'm sorry. Rachel, calm down.
Mi maybe sikuwa na fuel, sikuwa na pesa. Sasa shida iko wapi? Makosa iko wapi? Na yeye mwenyewe amesema hana shida, si amekwambia hapo hana shida. Anyaka mondo tek total.
Guys, Rachel amesema Lakini Rachel, si seche moko ile no seche moko.
Anything ng'ato dwa wacho wacha wacha.
Rachel, listen, let me tell you something. Okay, seche moko no.
Inde ingeka kaka TikTok kae, hata wewe unajua vile watu wanaishi TikTok kae, waacha kudanganya watu kolo. Hujakosea mtu na apologizia nani?
Okay, guys, Rachel amesema hawezi Rachel amesema hawezi apologizia Kawira. Okay, that is true.
Juu sijamkosea, juu sijamkosea, mimi sijamkosea personally, hata yeye mwenyewe amesema hajatukosea.
Hatutaki kwa Bansi, tuko kwa Rachel kwanza.
Period.
Haya. So umesema wewe kusema wewe sio keki, umesema ni jambo la kawaida. Ulisema na
Mimi sijakosea Kawira, wacha nikwambie Kolo, na ninaisema na hii nimesema ya mwisho. Siwezi apologizia mtu na sijakosea mtu. Hata yeye according vile amekuwa akiweka video, si amekuwa akituongelelea
Konyagi socks.
na nimerespond whatever alikuwa anasema. Sasa imeenda draw draw ama ni GG, ni apologize nini?
So guys, Team Omondi FM watu 12,000 wananiwatch. Nimesema Rachel aongee kwa sababu everybody has been calling me rafiki yako amedharau Kawira. There are people who called me, most of my friends, complaining about what the two, Rachel and Kawira, what Rachel and Bansi did. Guys,
Juu ya kukosa kwenda birthday ni kudharau mtu.
No, eti hamkuenda birthday, hamkuchanga na mliongelea.
Ashai kuja yangu. Ashai kuja yangu. Have I ever hold any birthday? Watu wakakuja. Eh? Hata yeye mwenyewe alikubali kwa simu. Rachel, wewe na Bansi sijawahi kuja anything like birthday yako nini. Hata alikubali. So mimi sina shida.
Haya, Kawira anasema she paid a ticket kuja matanga eti?
Oh.
Kawira, ongea.
Kwani ni tit for tat?
Kawira, ongea. Sasa guys, mambo ni ngumu hapo kidogo.
Eh?
Ai.
Na tech. Guys, mimi nikisikiaga Rachel ameguzia Tek Total najua mambo imeenda kama. Akishaguza Tek Total hapo.
Ai.
Wewe moderator, mambo ya free Ogoma hapa, Ogoma mimi nanihusu kitu gani? Na Ogoma ni nini? Ongoma ni kitu gani? Mimi sielewi. Hati free Ongoma. Awilo Longomba. Eh? Hiyo free Ongomba inatoka wapi? Na Awilo Longomba ni nani? Eh, mko na maneno?
Hiyo ilikuwa matanga si birthday.
Hapo
Hiyo ilikuwa matanga si birthday.
Sasa matatizo, msimuingize huyo jamaa kwenye Bwana Recho, msimuingize kwenye mambo ya Recho. Tafadhali, kama mnadili na Rachel Otuoma na Bansi, msimuingize jamaa ambaye hahusiki na mambo yoyote yale. Na hivyo ndio inavyokuaga siku zote. Mnashindwa kudili na mtu, mnafuata mpaka familia yake. Acheni hizo maneno bwana. Hapana, lazima tuambizane ukweli. Dili na watu ambao mnapigana nao. Msiingilie watu wa watu ambao hawajawakosea tafadhali. Thank you. Mi najua mnaandika vitu vingine hata sielewi, nafikiri ni Awilo Longomba. Eh.
Yote. Mimi nishaenda kwa nini? Kwa nini yake? Eti anasema mimi hata kutokuja si shida, na mimi sina shida na yeye kutokuja. Niko na shida na wao kuniongelelea vibaya, yani kunidharau.
Exactly. Hiyo ndo main point. Hiyo ndo main point. Hiyo ndo kosa ambayo mmemkosea Kawira. Kutoenda, it is okay. Watu hukosa kutoenda kwa event za watu. But kutoenda na kumzungumzia, kumwongelea, hiyo ndo tatizo kubwa. Hata yeye pia asingefungua live na kuanza kusema kuwatukana without nyinyi kumwanza. Hiyo ndo main point hapo. Thank you, very important.
Mimi sina shida eti asipokuja birthday yangu. I don't have an issue. Na nimekupea example. Si kuna wenye
Kolo, mimi ano kabia apologize.
By the way, Nani katika hao wawili, kati ya client wangu na Bansi, ni nani alizungumza maswala pesa za campaign? Mbona mliongelea kauli? Mbona mlitumia kauli hii hapa? Ni nani alitumia eti Kawira anatafuta pesa za campaign? Was necessary kuongea hiyo neno? Hivi hata mngepeleka pesa kweli, mngepata pesa ya kumpelekea pesa za campaign? Hii inaonyesha ni kiasi gani tatizo lipo. Msiseme tatizo hakuna. Hakukuwa na haja kuongea kwamba eti mimi simpelekee mtu pesa za campaign. Hiyo ni kauli mbaya sana, sijapenda mimi kama mtu mzima. That's so wrong. Very very wrong.
Anything.
Okay, Kawira, Rachel amesema hawezi apologize. Rachel amesema hawezi apologize. What do you have to say about that?
Juu sijamkosea, juu sijamkosea, juu sijakukosea.
One. Haya, sasa
Juu hata yeye ameongea kwa live yake.
Kwanza mimi nimetusiwa.
Haya, tuko kwa Bansi sasa.
We,
Rachel amemake decision yake. Bansi, do you apologize for what you did to Kawira?
hebu niache Kolo, mimi sijakosea mtu.
Hey. So hamwezi apologize.
Apologize, apologize nikech nokadhie ginene, nokadhie birthday ng'ato. Gi pesa na matiyo godo. Eh? Na pesa yangu sikuenda birthday ni apologize na wewe.
Eh?
Kolo. Weri koda.
Hey?
Guys, makosa imefanyika kidogo guys.
Weri koda kabisa kabisa kabisa. Mimi hakuna mahali popote nimekosea Kawira.
Really?
Hata yeye mwenyewe alisema hajakosewa.
Hakuna kabisa, hata yeye alikubali jana. Hata yeye mwenyewe alisema hakuna mahali popote tumemkosea.
Wewe nikuulize Kolo, wacha hivyo tumekwambia tuliongea naye kwa call, ungejua?
Apologize anything mantie TikTok mangato lawa. Have you ever?
Okay, Rachel, please, Rachel, the mama na calm down.
Rachel, achana nayo, achana
Wait, wait,
Ah, Rachel,
nayo.
wait.
hapana, Rachel, calm down.
TikTok nimekuwa trolled. TikTok nimekuwa trolled for so many.
Rachel, calm down. Ah,
Have you ever seen me nini apologizing?
Rachel, calm down. Okay, I understand you. Nakuelewa, pole mama, pole. Rachel, calm down, please.
Oh, Kanyal apologize, Kolo Kanyal.
Ah, Rachel,
Eh?
Kwani ni uongo?
DP. Okay, pole, pole basi, calm down, Rachel, please calm down.
Siwezi.
Eh?
Rachel, tulia.
Please calm down.
Siwezi apologize.
Tulia.
Who is Kawira ni apologize ne?
Sawa, sawa Rachel, tulia, tulia.
Na sijamkosea.
Eh?
Ati juu birthday. Really?
Sijamkosea juu ya birthday ni apologize. Ushainiona nime apologize TikTok?
Lakini mlimuongelea vibaya.
Mimi. Ni hata yeye ameongea vibaya. Si hata yeye ameongea vibaya.
Eh?
Wa.
I hope wewe Kolo, I hope umewatch recording za Kawira.
Si hata yeye ameongea vibaya.
Nimeona zote ndio maana nimewaita hapa.
Si hata yeye ameongea vibaya. Mbona usione hiyo side?
Ah, lakini Rachel, wewe ni mtu mkubwa yake hawa.
Kata anajusa okaleyo. Siwezi.
Hey, guys, I'm sorry guys.
Hey.
I cannot handle Rachel, okay? I'm so sorry guys. I cannot.
Siwezi.
I'm sorry.
An ng'ama dwaro timo review otim atima. Sindi nosetimo mare, osetimo review. In kidwa timo review, tim review.
Wow.
That is TikTok. It's allowed. Ama? It's allowed.
Guys, anyway, watu 13,000 mlifollow kwanza. Rachel amesema apologize Kawira. Naye Bansi amesema atakosea mtu.
And nyaka mondo tek to tek.
Mimi sijakosea mtu.
I've never apologized to any I do. I've never kosea Kawira. Sijawahi kosea Kawira. Siwezi apologize kwa kitu sijui.
Kwanza mimi niliambiwa hadi nanyongesha
Mimi nilisema tu juu ya
Ni
nini
Rachel, ya Bansi sijaongelelea.
sasa ni apologize tusikuenda birthday.
Niliambia tu Mrs. Anini kuongea Sara
Ni apologize tusikuenda birthday.
Ah, Rachel, calm down.
anyamaze tu, si lazima aongee.
Rachel, calm down. Rachel, come on, Rachel.
Hivyo ndio nilimwambia.
I calm down now. Rachel, calm down.
Juu mi na respect Mrs.
Yes,
Paul namrespect na nilimwambia anyamaze tu, si lazima aongee, si lazima.
Ah, apologize Kawira. Rikoda kuol.
Sasa hata ndio mmewasha moto kabisa.
Sorry.
Hey, hey, hey.
Hello.
One.
Hello.
Mimi kwanza nimetusiwa. Wewe.
Apenji, apenji, nikuulize.
Basi we ungekosa kutusiwa aje venye ulikuwa una hype?
Koro apologize.
Nilikuwa na hype nini wewe na wewe?
Asi ulikuwa una hype ukichekelea mwenzako ati lazima niende.
Kanyaga shingo.
Sasa ulikuwa unataka nilie?
Si wewe ungepewa aria sahii ungekuwa
Kanyaga shingo yake.
Ulikuwa unataka nilie?
unatema watu maji tangogi. Ulikuwa unadharau watu kweli kweli.
Ulikuwa unataka nilie?
Ungekuwa unaendesha hii area yetu, ungekuwa unatembea ukitema watu maji maji kuo kadudu ndogo ya 1 million 1 million umeanza kutematema nini kwa maji umbua hii.
Wewe nikuulize. Si ni udaku ulikuwa umeendea? Ulikuwa huko umeenda hapo juu ya upendo? Wewe huko umeenda hapo juu ya upendo, ulikuwa umeendea udaku na kukula.
Hizi ni nini?
Huko umeenda hapo juu ya mapenzi, ulikuwa umeendea udaku.
Mapenzi nini? Ungekuwa unaendesha hii area, ungekuwa
Ulikuwa umeendea
Huyu ndo anakuanga na madharau.
Ataniinua uchanganyikiwe.
Huyu kadudu amebai kadudu ya 700,000.
Ataniinua uchanganyikiwe. Na siwezi piga kuma kofi ndo ninunue Harrier.
Anajiona amefika mbinguni. Ungekuwa na hii area, ungekuwa na area, ungekuwa unatema mate ukitembea na watu.
Period. Siwezi uza mia mia ndo ninunue Harrier.
Na niko na area na hiyo mia mia umbwa hii. Wewe unanyonga.
Siwezi, no, siwezi uza mia mia.
Mia mia na uko kadudu. Kadudu.
Siwezi nunua, siwezi.
Una nini na unanyonga.
Eh?
Nyonga pia ndio maana niko na followers kukushinda.
Na nyonga na nani? Ushainiona nikinyonga?
Ndio maana unanikopi najengea mamangu, unataka kujenga juu ya kuma umbwa hii.
Ushainiona nikinyonga? Nikukopi nini?
Ati ulijengea mama yako after nimejengea mamangu umbwa hii.
Ati nakukopi unajengea mama yako. Wazazi wametokea wapi hapa?
Huyu ni akina nani? Hiyo mia imejenga.
Kumbe unanichungulianga na jicho ya kumani na kenye nafanyanga.
Na ungekuwa na hii area umbwa hii. Ungekuwa na hii area, ungekuwa unakunia watu kwa miguu.
Wacha hivyo.
Ungekuwa unakunia ukiendelea.
Watu wanaweza hama Kenya nibaki peke yangu.
Kadudu ya 700,000. Umeanza kudharau watu. Kadudu ya 700,000.
Naweza kumbe unanichungulianga.
Unajiona uko hapa. Hiyo kuma imenunua hata ya milioni 5 umbwa hii.
Kumbe unanichungulianga. Kumbe unanichungulianga.
Nakuchungulia kadudu.
Meza mate sasa.
Hiyo kadudu ya 700,000 umeanza kiburi.
Meza mate sasa ni kangu.
Ungekuwa na Range Rover, ungekuwa na Range Rover basi.
Ni yangu, nimenunua na pesa yangu. Ni yangu.
Ungekuwa na Range Rover, ungekuwa na kochoa ukitembea kila mahali.
Ni yangu. Meza mate. Meza mate kwanza.
Nonsense.
Ni yangu, kadudu ni yangu.
Wacha madharau, kila mtu ataenda jeneza.
Eh?
Kila mtu atakufa.
I know, si ati sijui, najua.
Utadedi, hautaishi hapa duniani milele.
Najua nitadedi. Ni najua.
Na huyo Kawira mwenye unamdharau unaweza kufa umwache. Na kuja matanga yako akuzike.
Nitadedi, najua nitakufa. Nani ajui atakufa?
Anaweza kuja na kuzike.
Eh?
Kwenye unamdharau hivyo.
Mimi sio mawe ati nitaishi milele. Mimi najua nitakufa.
Unamdharau wewe, hautaishi milele na uache madharau.
Eh?
Ndio maana huwezi inuka.
Nimedharau nani? Nimedharau nani?
Nini ya 700 gari ya 700,000 yenye anaendesha saa hii basi anajiona ako mbinguni.
Madam Haria. Nimedharau nani Madam Haria? This is between Kadudu and Haria.
Anaongea na watu venye anataka.
Kadudu and Haria. Between Kadudu and Haria.
Ungekuwa na area saa hii, ungekuwa unatema tema mate kwa watu.
Ehe. Ndo hii Haria yangu. Ndo hii.
Nonsense.
Ndo hii hapa.
Rachel ni mtu mzuri. Rachel, usiingie kwa hizi vitu ikuharibie biashara. Jua hii TikTok ndio mnauza. Au watu wenye unadharau ndio wananunua hizo manguo zenyu. Hizi comment section ndio zinanunua manguo. Bila hao watu huwezi uza.
Umemaliza? Umemaliza?
Sasa wache madharau. Au comment section ndio wanakujaji.
Umemaliza? Sasa unaongea hivyo ndio nichukiwe.
Wananunua hizo manguo.
Unaongea hivyo ndio nichukiwe upate credit.
Ukianza na kuongelelea wewe.
Eh?
Unaongea hivyo ndio nichukiwe upate credit.
Wewe ndio nakuambia.
Ama mnadhani hatuwajui?
Nonsense. Ai, hatuwajui nani? Mimi natangaza, I don't sell online.
Unataka upate credit ndio nichukiwe.
Hata si
I don't sell online. Nguo nini ya 700,000?
You sell. Kwani sasa ulikuwa una sell?
Nini ya 7, gari ya 700,000? Bansi yako mbinguni, yako na Mungu kwa kiti cha enzi. Amekaa na Mungu kwa kiti cha enzi. Anajiona amefika. Ungekuwa na TX. Ungekuwa na TX Land Cruiser. Ungekuwa unatembea ukitema watu mate. Wacha hao watu ndio wanakuambia ndio watanunua hizo manguo zenu. Nonsense. Unaharibu biashara. Mi nimekuambia ukipenda uniblock, I don't care, I don't eat without anybody. Ai. Alikuwa na hype hype akisema sijui nini akicheka, hata mi nimeteseka, si nilikuona. Nilikuona kwa blogger. Nani hajaienda Gulf? You make someone cry during her birthday, idiot. Birthday ni siku ya kufurahia, si siku ya kucheka. Nilikuwa na kupima pima hapa. Mtu ameweka birthday for the first time. You want to lower some ladies self esteem, bwana.
Cindy, kizungu hicho. Endelea. Self esteem hiyo.
Don't lower some ladies self esteem because ya kiburi. Nonsense. Unaona mtu sio mtu. Kila mtu alianza chini akainuka. Ai.
We?
Now don't run, Murife, come back to back.
Eh?
Don't run. Come to me, baby. Back to back.
Eh?
Kila mtu ni ombaomba hapa TikTok.
Mama yangu we.
Wow.
Wanalower some lady self esteem. Mwanamke ni kuinua mwanamke mwenzake ama kurudisha mwanamke mwingine chini. Ai. Au kufanya vizuri. Kwanza Bansi, I hate you. Ukipenda ni block. Gari ya 700,000 unajiona uko juu. Hiyo moyo kinusu nuwa dhogi ungekuwa na hii area. Saa hii hatungekuwa tunapumua. Juu ulinunua kadudu ya 700,000.
Eh?
Unataka kutuwenyia mapua TikTok mzima.
Mama yangu.
Mama yangu game.
Ai, mlisema niongee, nimeongea, imenitoka. Mtu akipenda ni block. Nimesema ukweli. Don't lower some lady self esteem down. Mtu ameweka event anajiona yeye ni mjinga. For real. Anajiangalia mpaka anasema nilikosea nini?
Thank you, Jackie.
She has really cried. Kawira amelia sana because you see,
We?
Hello. Yeah.
Baby,
Yeah. Poa sana.
Fanya.
Ati nilienda huko kuleta chai. After hapo nimeongea. Nilitusiwa nimevaa dress mbaya.
Yeah.
I didn't talk about it. Uliona nimecomment comment section ati watu walisema nimevaa kama malaya nini? Nilinyamazisha mdomo.
Sawa.
Juu sitaki maneno. Kesho mtu hawezi niita event tena. I just shut up my mouth. Nilinyamaza. Na yeye anasema sijui comment section wanasema nataka kunyang'anya. Mimi sinasomanga hizo vitu na nyamaza. Kunyamaza itakudu. Turongea Sara Gidholuo sijui na Kiswahili. Unanyamaza unaendelea na life yako. Ati una follow vitu zenye watu wanasema, unafungua live utabaki peke yako. Hey.
Guys, honestly, Rachel, I want to tell you something. I'm so sorry.
Sawa, wacha niende.
Hold on, hold on, hold on kabla uende, my dear. Please, aki usiende. Rachel, just try as much as possible to talk to Bansi, okay? Please, hivyo tu. That's all I want to say. Just try as much as possible to talk to her. Uokode mondo odhi piny matin. Ingeni ji complain by the way. I've seen a lot. Dhano wacho ni kochako ingeni. Don't me understand her. Mi hata mi nikiwa sina nikipata na kuanga hivyo. So please to sawa tu Rachel, tutaongea. Pole, pole sana.
Okay.
We watu 15,000. Hamwezi tumia hata lion.
Magez, ni box.
Hamwezi tumia hata kichwa ya lion. Hiyo point yote Cindy amesema hamwezi mtumie lion.
Hey.
Ha?
Kwa hii TikTok for the first time nimesikia Cynthia akiongea sense.
Man, tangu nizaliwe mimi siwezi Cindy akiongea sense. Wewe
Ala.
Leo
ulikuwa
Wamelower self that lady self esteem down.
nimesikia
kwanza hapo kwa self esteem.
They need to apologize. Alafu kiburi.
hadi hiyo English nimeenda ku Google self esteem.
Ai.
I swear mimi siwezi Cindy akiongea hivyo. Hata hiyo self esteem imenistua. Ah, Chicha pia alikuwa. Hata hiyo mambo ya self esteem imenistua. Sijaisikia. But guys, kama kuna lion msinitumie, mtu atumie Cindy lion kama kunayo. Cindy ameongea vizuri. You see, there is something.
Leo umeongea umesema kitu ilishinda Omondi.
Ah, umejua nilikuwa nimekwama hiyo self esteem.
Omondi alikuwa na papasa papasa tu.
Hapo ndio nilikuwa nimekwamia.
Omondi alikuwa na papasa papasa.
Sikuwa najua hiyo kizungu.
Here come a lady to a lady.
Evans, nilikuwa natafuta hiyo kizungu ya self esteem. Unaona?
Sasa Omondi, wacha nikwambie, hata mimi kuniona hapa ni kukuja kusema Cindy ameongea kitu yenye sisi tumekuwa tukijificha
Yes, teacher.
Yes.
pita kando kando kuongea in this app.
Kabisa.
Wait a moment. Chicha, what do you mean? Unamaanisha ni kitu gani, Chicha? Pia lazima niwagusie nyinyi wote hapa. Mbona useme kwamba eti Cindy na Cindy ni mwanamke eti aliongea kitu ambacho pia mlikuwa mnakiona mnajificha kukiongelea? What do you mean? Mtu unamaanisha? Ina maana Cindy ana power over you guys. Nyinyi ina maana nyinyi ni waoga. Ina maana hapa mnaishi kwa kuchekeana, lakini moyoni mnajua the way mlivyo. Mwambie mtu reality, kama amekosea mwambie. Mbona mnaogopa mpaka mnasubiri labda Cindy aongee? Urafiki hauendi hivyo. Rekebisha pia hapo. Hii kauli ulitumia pia sio nzuri. Eti Cindy ameongea kitu ambacho tumekuwa tukiogopa kukiongea siku nyingi. No. Pale ambapo unapata nafasi ya kuongea kitu, just do it. Don't waste, yani, usisubiri muda, usiupoteze time. Oh, naogopa. No, just ongea. Anyway, makofi ya Cindy.
Omondi, Omondi, let me tell you, kuna watu wengine wangekuwa wanaendesha hata Mercedes, hatungepumua kwa hii app.
Correct.
Ah,
You know, mtu kama ameweka event, if you are not going there, okay. Mimi kwa upande ya Rejo siwezi muongelea kwa sababu Rejo sikuona ni yeye alisema sitaweza kuenda, lakini zawadi yangu natuma. It's okay. You say that and you are done. But kutroll event ya mtu, it's totally wrong. Hata sisi wenyewe hapa Kiomondi, unakumbuka event ya Nyakwad? Mimi kulikuwa na maneno hapo nikapiga kawe.
Kuna kamtu kanaandika hapa chini, wewe unatetea Garecho. Sasa unataka nitetee shangazi yako Olundu Meru, takataka. Unafuatilia kinachoendelea hapa, au umeingia tu from nowhere, unaanza kuleta ujinga hapa. Paka mjane, ngamia mkosa matiti. Toka! Umeangalia ile live ilipoanza mpaka ilipofikia, unasikia kinachoendelea hapa? Au umetoka tu from nowhere, umevuta bangi zako, uko Samaganja plenta kama unatoka Nigeria au ni uko wapi Jamaica, unakuja kuandika tu. Olundi.
Lakini wakati mtu ameweka event amekuita, hata wewe Omondi, for the first time nataka nikucongratulate pia, nilikuona mahali. At times we put differences aside. Unakuja unaonyeshana undugu.
Pole. Pole sana.
There's nothing personal in this app. So Cindy, leo anya hata mimi ningekuwa na kalayo ningekupea, ni vile tu sasa. Si eti sikupei kwa kupenda, sina uwezo la Cindy. Let's respect each other. Hivyo tu. Au alituma ama hakutuma, it's okay. Yeah.
You see this
Mniripotia live live kabisa ati harassment.
Pia mimi naambiwa. Hata mimi naambiwa hivyo hapa.
Au si disconnect.
Hata mimi.
Itatoka tu, inatoka.
Guys, kila mtu atume love emoji kwa hizi live zote.
Wacha wakutumia love emoji.
Hizi live zote kila mtu atume love emoji from this angle to this angle to this angle. Watu 16,000, make sure umenifollow guys.
Wakienda hivyo.
Everybody kwa live, make sure umenifollow.
Esther, thank you.
Follow Cindy, follow Evans, follow Chicha. Okay? Tafadhali watu
Meanwhile, mkiwa bado mpo guys, naomba muweze kulipatia hatmi zenu tafadhali. Nitumie hatmi hapo juu na uweze kuregister. Kuregister unaingia go to my bio, no, click on my name, go to my bio. You gonna see live event, then register is free kabisa yani. Ni free kabisa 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 yani. Na ukijisikia uko huru kuvaa nani yangu, baji yangu ya machi yangu 3rd of July, unaingia kwa bio yangu, click on, kuna picha iko hapo ya kwanza kwenye posti za kawaida, una screenshot, una crop, unaweza ukaweka. It is okay, it is fine. Thank you, very important. Yeah.
16, nyinyi ni watu wengi sana. Mnaweza ni follow.
Yeah, pinyeni hiyo plus.
Okay? Finya
Na mnifollow ambao mjanifollow tafadhali. Hii ni backup, niko live na backup ya. Thank you.
plus guys, kila mtu finya plus among these 3 4. Please tafadhali. Umejua Chicha, wacha nikwambie. Ni venye mimi ni rafiki ya Rachel sana sana, like a brother to her. Lakini sikupenda venye alinyamaza basi akiongea vibaya. That is why mimi nimemuuliza kama yeye alikuwa sawa basi akiongea. It was wrong. TikTok mzima imemwongelesha vibaya. Acha nikwambie, sijaona conversation imetroll Bansi, lakini for the first time kwa bloggers. That's why niliambia Evans kuna kitu nataka kusema hapa. Sipendi venye watu wametroll Bansi kwa bloggers. Ni matusi.
No. Basi alikosea. Yote ambayo anamkuta ana deserve. Until watu wanajifunza kutokana na makosa. Sio basi peke yake, hata client wangu Rachel amekosea. Yes, hiyo ndio reality.
Imeenda group of schools. Hakuna, unaona? So ile kitu wangefanya ni Rachel, kama unanisikia my dear, Sechemoko yu nyenyekea tu, jifanye fala, sema tu pole, okay?
Thank you.
Kutoa ile limit. Hata jioni Kawira akiingia live, okay? Kawira akiingia live jioni watu watasema hapana, Rachel alisha apologize. Ile uzito ya maneno haitakuwa, unaona?
Thank you, Kamil.
But the problem we're having here is that Bansi, unasikia venye kuna kiburi, amesema yeye hajakosea mtu hawezi apologize. Sasa utafanya nini?
But kwa kusema kweli hapo, na hata mimi siongeangi, but kuna makosa imefanyika.
Yes.
Makosa iko. Kawira alihost, hata mimi alinialika lakini sikuenda. Unaona, kwa sababu maybe kuna ile obstruction yenye ilifanyika wakati alikuwa na birthday, but ile kukuja kuiongelelea, hiyo ndio ilikuwa makosa. Hizi zingine zinakuja tu, ile kuiongelelea juu nimesikia hata according to bloggers ni videos za Bansi na Rachel iko, but sijaona mahali
Imagine hakuna kitu kizuri katika hii dunia ukijua umekosea mahali, Ukisema tu sorry na mambo yanaisha. Ukitaka kuyafanya mambo yanakuwa marefu, mwisho wa siku ndo matokeo yake kama haya. Ukimkosea tu mtu, ukiona tu umemkosea, mwambie tu sorry, I'm very sorry basi. Haitobadilisha kitu kwenye maisha yako. Haitokunyima kula upilau, haitokunyima kulala vizuri, haitokunyima kuendesha gari nzuri, haitokunyima hakuna kitu kizuri kama ulipokosea ukasema sorry, I'm very very sorry. Haitokubadilisha kitu. Wa?
Evans, waje niseme kitu. Omondi, the only problem with Bancy, Bancy anajiona yeye ni selebu mkubwa sana na ni star. Hiyo ndio kiburi tu kinamsumbua. Mimi wacha niongee, ni akinichukia nichukie. Hiyo ndio kitu inamsumbua. Ni kiburi na kujiona amefika. Hivyo tu. Kama nyinyi mnaogopa kuongea. Si nyinyi mnaogopa?
Omera watu walifanya nani Kawera sijione mtu kwa hii TikTok. Na wajui hao Wakikuyu ndio wana promoting mostly.
Sana.
Wameru wanapendananga sana. Kama waezi nini undugu na umoja, unaweka mtu anajiona sio mtu because of something. Gari ya 700K. 7 basi yako na madharau nyasachia. Huyo msichana. Then kanaangalia watu hivi. Huyu ni nani amenitumia 5,000?
Mama yangu. Game over.
Yeah, mtu ametumia zaidi 5000. Thank you so much, okay? Asante sana.
Kanaangalia watu.
Huyu ni
You see,
Kora anaogopa, Kora ameogopa kuongea.
Kora alikuwa anaogopa hata kuongea kwa live yake.
Umejua acha nikwambie Evans, umejua hii chai imenipata ndio maana nilikuwa na maana nimepost video nikitaka bangi.
Miss Joy Maina ananiitisha namba.
Yeah, kwa simu
Wacha nipee Miss Joy 0727
Mnaona nimechapa maliza kwanza.
42 40 18. Miss Joy Maina ananiitisha namba 0727 42 40 18.
Nimechapa
Unaweza chukua kwa bio. Yeah, ukifinya hiyo profile.
nimechapa basi kwa sababu hii video basi ndio iliniuma sana.
Jina ni Cynthia.
You see?
Cynthia UC.
Hata mimi niliona Kawira amefanya nayo.
Miss Joy Maina 0727 42 40 18.
The way vile alikuwa anaongea and I was like
Huyu ni Queen of Lioness.
nikashindwa Kolo, nikapata nani amefanya challenge Kawira.
Unaona?
Nikajiuliza, was this necessary? Honestly.
Mimi niliona Bansi. Okay, me I met the video literally. I met the entire video na I listened. Mpaka nikasema Bansi amekuja TikTok ameshikiwa mkono hivi. Ni mtu sasa tunaweza sema God's grace. Ameinuka through God's grace. Okay? So sipendi kuona kitu. Kawira pia ni mtu amedharauliwa TikTok na kila mtu, lakini hajai give up. Kawira hajai give up. Despite what hajai give up. Okay? So this is a time when mtu akicelebrate birthday kama mimi King Master alisema I am his number one enemy until he dies. But he hugged me and gave me a cake. Evans was there as a Okay?
Yes, true, true, true.
Niko mpaka na hiyo video niko nayo mimi nilipost.
Teacher ako nayo. Inamaanisha sometimes we put differences aside, we focus on the core values of life. You peace and unity. Okay?
Ati alisema pesa yake si ya kampeni.
Alisema ati pesa yake si ya campaign. Ati yeye anatumia mtu pesa campaign yake.
Omondi, wacha nikwambie. Kama huyu Pansi uko hapa, najua ako hapa na soda anatusikia. Vile ulieleza story yako kwa Bosskhan and what you are doing to others is totally different.
Correct.
Na kama ulieleza story yako hivyo, tafadhali usisahau mahali Mungu amekutoa. Usije ukapanda ngazi kidogo ukakojua kwenda chini kwa watu wako chini. Sisi wote tunajua mahali tumetoka. Kwa hivyo pesa zikupea kiburi. Pesa hii kidogo, watu wako na pesa na hawana hiyo kiburi. Tafadhali Bansi, it will cost you nothing to go and create a video to say, guys, nilimkosea Kawira, I'm sorry.
Correct, correct, correct.
Hata mpigie wewe simu. Maliza hii maneno. Haita ku reduce, hautakuwa mdogo, hautakuwa mjinga, na tunaambiwanga it's only a fool never changes mind. Change your mind, say I'm sorry. Kwani itakucost nini? Itakurudisha chini? Tafuta hata Kawira ni aje, uko wapi? Eh bana, nilikukosea. Hata mimi Omondi, mimi nilislap Kawira tukiwa kwa nini?
Eh?
Fanya kwa.
Tukiwa kwa
Eh? Ngoja nizime kitu, ngoja. Chicha unasema? Chicha Chichi unasema ulipiga kofi Kawera. Mkamwaga supu za wenyewe. Msinikumbushe hiyo chai. Nilihesabu nikianguka. Guys, hiyo chai kama ulikuwa haupo. Haki dunia na maneno. Unajua kusafu chai unaanguka, unainuka, unaanguka. Yaani raha, burudani. Yaani mambo ni mengi. Drama, haki. Ai, udanyeta kuja tumalize hii TikTok.
Birthday ya Nyakware. Lakini nani alikuwa wa kwanza? Mimi nilifika huko kwa hiyo event mapema. Tukamaliza hiyo maneno. Tulimalizanga hiyo maneno kitambo, hata mimi nikamwambianga wakati nilikuja kufikiria nikasema hata kama ulinikosea it wasn't nice mimi kukurushia mkono hata kama ulinikosea. Basi nikamwambia ila I'm sorry. Haiko ni reduce. Sasa hii kiburi kidogo yawa.
Si Bansi ndio na senior Rachel na hizo nini hizo ujinga.
Eh?
Usi apologize nini? Ah. I feel for Kawera wallahi.
Hello?
Yeah, I'm look tired.
We. Ya guys, Mungu asituse. Mimi kila wakati napikanga magoti chini Evans, naambia Mungu usije saa hii nimeishi nikichungia watu ng'ombe mbuzi hapa na pale, nisije nikapata pesa saa hii nikakuwa na kiburi, watu wasikuje kunisupport kwa zile vitu nafanya, alafu nikishapata nikuwe na kiburi na nirudi hata kuwadhalilisha.
Ala. We, ama basi ni mazito.
Hiyo ndio huwa inakuanga maombi yangu kila wakati Evans, sababu pesa sometimes hubadilisha watu wengine sana.
Correct.
Pesa hubadilisha watu, watu usahau mpaka mahali wametoka.
They are both wrong. Yeah, they are both wrong on their actions. I agree with you, Mike. You see, the thing is this. Wakati mwingine kama Cindy ameleta Evans TikTok. Hawezi taka Evans aongee vibaya TikTok. Kwa sababu chochote Evans atasema vibaya pia kitamhusu. Watu watasema, "Ai, kwani siku hizi huyu Cindy anaongea aje?" Unaona? So everybody has been concerned because of the maana nasikia nimeuliza Bansi. Are you the same Bansi? Everybody guys, Miss Judge ona blogger yote ilikuwa imekasirikia Bansi kabisa because of what she said. Unaona birthday kama
Mi niliingia live nikaongelesha Mrs. Otuoma hadi amesema Cindy alitoa opinion yake, ako right kutoa opinion. Sasa nikitoa opinion yangu kwa Bansi anaanza kunitusi ati nilikuwa na nyonga mia mia, sijui yeye hawezi uza kuma, sijui nini.
Hakuna mtu hajapitia hizo vitu. Kama wewe
Eh?
Ulitoa opinion kwa Rachel akanyamaza tu vizuri tena
ulipitia hapo, hiyo ni past yako.
Eh, alinyamaza.
akasikia.
Ndio maana tuna nini Bansi sana. Rachel alinyamaza akasema nilitoa opinion yangu. Sasa naongelesha Bansi ananiambia na niliuza kuma, sijui yeye hawezi kuuza kuma. Ungekuwa na gari hii gari yangu na hii kuma yangu, sasa ungekuwa unatema mate ukitembea.
Eh?
Unaangalia watu kama huu.
Wacha nikwambie Cindy, ile siku na wakati mwingi nikikutanaga na wewe nakwambiaga nini?
Ala.
Do not look down where you came from.
Eh.
Cindy, you know what you've done.
Yeah.
Kama kuna mtu nimeona akiprogress hivi kimchezo mchezo, ni huyu msichana hapa. Mama yake anaishi kama president ushago. Huyu namuona hapa. Sawa. Kwa hivyo we have to appreciate that. Hata kama uliuza kuma, uliuza matiki, hata uuze makwapa, provided you are not where you were yesterday, it is a progress we have seen. Kila mtu afanye kitafanya kwa kuma yake. Sawa.
Guys, mniandikie
Mumesema hakuna pesa haramu na pesa halali. Pesa ni pesa.
jina hapo.
Alafu Omondi ndio it's the reason why unaambianga mtu akuuzanga kwa hiyo kuma ama kufanya kitu yote ikuangi ni kwa kupenda.
Mniandikie jina yangu hapo Cynthia Yusi. Kuna mtu anataka kuninini?
Hata wale watu wako Koinange saa hii, hata wale wako Koinange, mtu usikimbie huko kuambia oh, hamna heshima, mnajiuza hapo.
Cynthia Yusi, Cynthia, copy paste. Yeah, thank you.
Hujui the reason why mtu anaenda kujiuza hata hiyo pale Koinange. Most of them they are going through a lot. Wengine wako na watoto, most of them ni single mothers. Na mkumbuke mama anaweza fanya kitu yote mradi tu mtoto wake akule.
Haya, sawa.
So Cindy hiyo ndio alikuwa, hiyo ndio chombo alikuwa nayo ya kutengeneza pesa.
Guys, siwezi panda comment section, chukua namba upige simu, upeane opinion yako. You have exactly 30 seconds kila mtu ya kuongea. Unapiga simu 30 seconds unapeana opinion. Siwezi pandisha kila mtu hapo. Umejaa case ni kama mna campaign hapa. Hamwezi tumia line watu 17,000. Uti wa okay. Yeah?
Jamani, gift haiombwi hivyo. Eh? Yaani wewe unataka gift na bado unafokea watu. Si mko na maneno ya TikTok. Gift inabembelezwa jirani. Gift inapepetwa, unaipiga kares, unaishikashika. Wewe unaitisha gift ikawa kwa vita vya Irani na Amerika. Are you mad? Eh? Hakuendi hivyo. Mdogo mdogo taratibu kama nyoko inavyoteleza. Weka mate mne, neme, Hivyo. Yeah.
Amu hiyo live yote nimekaa yote mwezi tumata sana yote kite. We are trying to sanitize the streets. Kwani peko pirikai. Kila mtu apige simu 30 seconds, sipandishe mtu yote. Sishukishi mtu nipandishe mtu. Chukua namba kwa bio, piga simu sema Mondi mimi nasema usinisalimie niko salama. Hukujua nilikula wapi. You say you go straight to the point. Sawa. You go straight to the point very fast. Hello.
Mondi FM.
Eh, sema.
Yes, like silence is gold. Si lazima wangejibu. Yes, tulikuwa tu tunataka wangenyamaza, si lazima wangepeana opinion.
That exactly ambayo nimesema hapa. Kama mliongea kwenye WhatsApp mkamaliza huko, hakukuwa na haja mlete mambo TikTok. So hiyo inaonyesha bado kuna tatizo. Thank you madamu uliopiga simu huko. Yeah.
Yes.
Haya, asante. Haya. Hello. Halo.
Evans uko hapo na unataka kupiga simu kwa Mondi FM?
Eh.
Hao wasichana
Utafuta network. Hiyo Mondi FM inakuwa full of network.
Jesus,
Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa hiyo live nikiwa hapo. Nikwambia ni kitu gani? Before ule daktari ambaye ameleta information ya Bansi kutoa mimba ya miezi 3 alianza communication na Evans, wakaanza kuchati. Kumbuka simu zilikuwa zinapigwa kwa Omondi FM, lakini sasa basi huyu daktari, sijui ni daktari kweli au daktari mwitu, akaanza communication na Abanji ambao ni kaka Cindy, akamweleza chai yote, na baadaye sasa akamwambia piga simu niambie Koloa mute ndio ufunguke hilo jambo. So muda wote mmekaa hapo, Abanji alikuwa anajua what's going on na ni kitu gani ambaye anataka kuleta kwa platform. Haikuwa kwamba eti ni ghafla bin vu. But yule daktari gani ametoboa siri zote vile? Haogopi. Ni makosa makubwa kuongea siri za mteja wako ambao uliwahi kumsaidia. Eh? Hey. Hata kama basi ni amekosea ndio, lakini kuleta siri zake hapa we si.
10,000 guy.
Very good. Sema. Guys, punguzeni sauti ya redio buo. Ukipiga simu kwa studio punguza sauti ya redio. Wale
Miss Joy Maina, thank you so much. Thank you. May God bless
Wale wana gift Cindy, asanteni sana. Hello.
Hello.
Yes.
Kwamba Cindy amefanya vizuri sana. Na pia huyo Rachel mnamsikia, lakini pia yeye aliongea vibaya, sijui pia mnamwogopa, lakini yeye pia kuongea vizuri. Wote wako na makosa, waambiwe warekebishe.
Hata mimi nimepata comment kama hiyo.
Aya, asante sana, asante sana. Aya, guys, kila halo.
Omondi, unaona hii kiburi yote yenye iko na Rach, iko na Bansi.
Eh.
Hiyo imetoka kwa Rachel.
Correct.
Unaona hiyo kiburi yote imetoka kwa Rachel. Rachel akaweza komesha Bansi. Unaona akaweza komesha Bansi. Bansi atamsikia. Lakini Rachel akionyesha Bansi hawa watu hawafai, hawafai. Bansi ni kama ni vile mnasemanga yeye ni kadama ni kadama ukweli.
Nikadamu wa Rachel.
Caroline, thank you so much.
Anafuatana venye Rachel anasema, so wote wako na makosa na hii kiburi yote imetoka kwa Rachel.
Thank you so much.
Sasa makosa yote mnataka kumwekelea Rachel sasa. Rachel ana makosa yake na Bansi ana makosa yake. But msimwekelee kwamba eti kiburi yote na kila kitu ametoka kwa Rachel. Hapana. Kila mtu abebe msalaba wake.
Thank you so much. That's a good point. Hello. Haya guys, sawa sawa. Sipali kupandisha watu wengi unapiga simu 30 seconds unasema yako. Usinisalimie niko sawa. Okay? Hivyo. By the way, ndio maana unaona Evans Rachel kila nimeambia Rachel ni enda ongea na Bansi because najua only Rachel can tame Bansi. I know. Mimi najua TikTok. Rachel ndiye anaweza kataza Bansi TikTok. Hello.
Yule ndio mlezi wake.
Sisi kama mafans wale wa Hana tuko sawa, walisema Hana ndo Mbaya sasa inajionekana. Tuko sawa mafans wa Hana.
Sikia mwingine pumbavu mwingine. Unamleta Hana kwenye mambo yenu yanayohusiana wapi? Eh, huyu si ni kiherehere bangi tupo. Nyi mafans sometimes ndo mnasababisha watu wenu wanakuwa trolled. Sasa Hana anahusika vipi kumuingiza kwa haya mambo? Si mnataka Hana aongelewe mwisho wa siku aanze kukanyagwa? Anyway, alikuwa kwenye siku zake maybe.
To God be the glory.
Kama watu hunisupport hapa, even me have to support my people. As long as hata kama kuna maadui humo, kuna marafiki humo, we don't care. Kutoa ni moyo na si utajiri. Basi. Moderator, tafadhali bike wala nini? Nishasema. Moderator niwekee boxi za watu 8. Thank you. Simu yangu iko wapi? I'm sorry. Bana. Tunaanza. Na nianze kuongea kwanza. Kuna kitu ambacho kiko hapa. Samahanini sana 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 sana. Mgawa riziki ni Mungu peke yake. Na ukubali moyoni mwako. Hii kitu napenda kuambia. Chochote ambacho si riziki yako hutokipata. Kikiwa ni cha kwako, hata binadamu afanye nini ni cha kwako. So usiniambie nipandishe nipandishe, na mi kuna sehemu na kliki tu watu wanapanda. Usinipe lawama, sitaki hizo mambo. Thank you, very important. Guys, mnaweza mkaenda sehemu nyingine ambapo kuna chai. Ukipanda hapa juu tafadhali naomba umute mpaka nikuite jina lako tafadhali mute. Naomba umute, utaniumiza masikio nitakushusha for no reason. Haya. Bismillah, ile simu yangu iko wapi? Where is my M-Pesa? Na kitabu changu. Maana ukirudia hapa mara mbili mbili na nimesha kuona hata ukija na akaunti nyingine. Haulali usiku. Hautolala jirani, nakwambia ukweli. Sio mdhulumati, usidhulumu watu. Guys, hii ambayo nataka kutoa ule muda wa kuchanga chakula chenu nitakuja kuchanga, but hii ni mimi nimeamua. Ndio nimeamua kufanya hivyo. Muda wa kuweka namba na kuja kuchanga pesa chakula haijafika. Ni mimi ndo nimeamua, nasema twende nalo. Maisha ni mafupi bwana. Support who support you. No matter hata unakusupport wa kusupport as long as ni watu wa kwako. Kama watu wanakuja hapa na nitumia money gun, mwingine sio anitumie lion. Why pia na mimi nisibariki watu wengine? Ndio hivyo vinavyokuaga. Haya, naanza na huyu anaitwa box zinatosha kweli? Naanza na Party Baby, unmute. Party Baby.
Yes.
Chochote utakachokipokea ndio hicho Mungu amekukadiria, si ndio?
Ndio.
Haya, nitajie namba.
0746.
Aha.
51.
Aha.
66.
Aha.
32.
Bismillah. Ni Naomi?
Yes.
Okay.
Kidogo ndo hicho. Kidogo kidogo tunagawana jirani.
Wow, asante sana, asante. Mungu akubariki.
Barikiwa pia sana, Mungu akuonekanie. Thank you. Haya. Naomba box yako, si ndio? Haya. Next, Stella.
0717.
Wa Stella kumbe mko wawili. Okay, tuanze na Stella. Okay, 07
17 420
420
471.
471. Kidogo kidogo tunagawana. Ni Stella hivyo hivyo Kitera, si ndio?
Eh.
Okay.
Asante.
Haya.
Asante BK.
Tayari, twende nalo. Umepata?
Okay, asante.
Barikiwa sana jirani. Thank you. Next. Stella wa pili.
0702.
07 Wait, wait.
37.
0702.
37. 2215.
22 1
15.
Masikini na mali zake, tajiri na watoto wake. Stella Nafula.
Yes.
Haya, kidogo kidogo ujaza kibaba. Umepata? Haya,
Ndiyo. Asante sana.
Barikiwa sana jirani. Tunaenda Shikila.
Barikiwe pia.
Haya, Shikila, kuja hapa, fungua mic.
0746
0746
372
372
970.
970.
Yes.
Maureen, right?
Yes.
Okay. Haya, barikiwa. Umepata?
Asante sana BK.
Barikiwa jirani, kuwa na usiku mwema, Mungu akulinde na watoto wako.
Asante.
Haya. Haya, anaitwa wewe anaitwa Hello. Yami Yumi. Yumi Yumi Yami. Hello. Kijana ni mwanamke ni mwanaume wewe? Shuka. Kisichokuwa riziki akiliki. Moderator, mnisaidie kazi mkiwa mnanipandishia watu, naandika pembeni hizi namba zao hizi. Mnikumbushe walikuwa wangapi hapa? Okay, watu sita tayari. Tunaleta wengine sita. Huyu wa BNB anaenda wapi tena? Wewe una biashara. Wewe BNB.
Kwani Bosskhan mimi ndo sistahili kupata?
Hapana, wewe una biashara. Kuna watu wanastahili, unajua, hata wewe mwenyewe unajua. Tena wewe unatakiwa tuchangie next time ikitokea.
Next time BK.
Naam?
Nitachangia mimi next time.
Aya, kwa hiyo niambie hapo. Kwa hiyo nafasi
Ichukuliwe tu na mtu mwingine.
Uko salama lakini?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Hizi apartment zako ziko wapi?
Ziko Dar es Salaam.
Oh, sawa.
Palm Village.
Dar es Salaam?
Yeah.
Sehemu gani?
Palm Village. Mikocheni.
Hebu nitafute niandikie.
Na kuandikia BK.
Ni DM sasa hivi. Sawa, asante.
Sawa. Sawa sawa.
Haya. Then waliopanda hapo wote walikuwa ni wanawake. We have to balance gender. Tumemaliza watu sita, hii ni grupu ya pili sita. So Ambao pia ni wanawake, then nitahitaji moderator mletee wanaume pia. Lazima tuangalie kunavyoenda. Na wale ambao wanaanguka ni network zao mbaya zinawaangusha. I'm very very sorry. Haya, moja kwa moja kwa Gaza. Ngoja, ngoja Gaza nyingine. Gaza, aha.
0796.
0796.
73.
73.
53 71.
53 71.
71.
Kidogo kidogo. What the fuck? Nimekosea. Mtume inaniambia nianze tena. Ngoja. 07.
6.
Aha.
73 53.
73 53.
71.
71. Kitunda.
Yeah, thank you BK. Be blessed. May you never lack.
Amen. Kidogo kidogo jirani, tunagawana, maisha ni mafupi haya. Haya, Ndio hiyo, mdogo mdogo tukiendaga.
Okay, thank you.
Akinyi.
Yes.
Moja kwa moja. Aha.
07.
Aha.
98.
Aha.
52.
Aha.
32.
Aha.
68.
Elizabeth.
Yeah. Thank you so much. Mungu akubariki sana.
Ni kidogo jirani, Mungu tatubariki sisi wote. Ndo hicho.
Haya, nashukuru.
Haya, kuwa na usiku mwema.
Nawe pia.
Haya, moja kwa moja, moderator subiri, mlete wanaume ya tunamaliza hii kundi ya wanawake kwanza. No, unasubiri nimalize kwanza kundi moja litoke then lipande lingine. Sasa hivi nitashindwa kuhesabu ni wangapi ambao nimewapea. Nimeshapea wangapi? Wameshuka wangapi hapa? Usipandishe until wait, usipandishe kuna idadi nataka kujua. Kundi la kwanza watu sita, kundi la pili watu sita. Kuna watu ambao nimepea afu umeongeza watu wengine at the same time. Umenichanganya hapo. Wewe unasubiri hiyo nani iishe kwanza ya. Sawa. Ni wangapi wameshuka baada ya wale sita wa mwanzo? Ni wawili. So watakuwa nane, 9, 10, 11, 12, 13, 14. It is okay, 14 sawa. Haya. Boy.
0724.
0724.
53.
Ngapi?
53.
Aha.
53 34.
Kidogo kidogo jirani, kidogo kidogo tu. Ni Julius.
Ah, iko sawa. Shukran. Shukran, shukran.
Sababu sometimes yeah, ndo kadogo kamefika jirani. Kuwa na siku mwema. Yeah.
Shukran.
Haya. Next. CEO.
Yes, 0742.
0742.
19.
19.
36.
36.
60.
60. Leonard, yeah?
Yeah.
Jirani kidogo kidogo kimefika, ndo hicho.
Nashukuru sana bro.
Mungu akubariki pia.
Thank you. May God bless you.
Amen for all of us.
Okay.
Thank you. Next. Judy.
Yes. 0799 09 43 32.
Okay. Baba wa mbinguni. Ni Judy hivyo hivyo.
Eh. Asante sana.
Barikiwa sana jirani.
Haya, kidogo kimefika jirani, ndo hicho. Barikiwa. Hey.
Asante.
Barikiwa sana, thank you. Tunakuja, anaitwa SM. Okay.
07 98 90 60 35.
Caroline, si ndio?
Asante, ndio.
Okay.
Ubarikiwe sana.
Kwa sisi sote kidogo kidogo tunagawana, jirani imefika.
Asante.
Haya. Halo One Man Army,
Niaje BK?
Ni wewe ambaye nakujua?
How are you?
Wewe si ni bilionea ulituambia, au sio wewe? Anyway, sometimes maisha yabadilika. Unajua ulikuwa nafikiri ulikuwa unatafuta followers, ulituambia wewe ni milionea. Hem, nitajie namba twende nayo. Ah, sikusikii. Jirani, hauna network.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.